Jaakum fasiqun binaba'in, anapowaijieni mtu fasik na taarifa, fatabayyan, thibitisheni taarifa hiyo. Kwa nini? Antusibu qauman bijahala, mnaweza mkawahukumu watu kwa kutojua kwa sababu ya taarifa hiyo. Fatusbihu ala ma fa'altum nadimin, ghafla mkawa ni wenye kujuta kwa maamuzi mliyoyachukua. Kwa sababu gani? Mmepokea taarifa mkachukua maamuzi, ghafla inawabainikia kwamba mmechukua maamuzi katika misingi ya kimakosa, haikuwa hivyo. Nabii Suleiman, Allah subhanahu wa ta'ala alimsakhirishia wanyama, ndege, majini, wanafanya kazi chini yake. Siku hiyo anakagua, akamkuta ndege mmoja anaitwa Al-Hudhud hayupo. Au leo hajahudhuria hapa kwa makusudi, anajua kabisa leo gwaride tunawahesabu. La uadhibannahu adhaban shadida, nitamwadhibu adhabu kali, au la adhbahanna, au nitamchinja, la sivyo aniletee ushahidi wa wazi amepotelea wapi. Ghafla Hudhud amekuja, anamwambia ahattu bima lam tuhit bihi, nimekuja na taarifa hata wewe Nabii Suleiman huna. Wajiituka min sabain binaba'in yaqin, nimetoka kwa mji mmoja Yemen unaitwa Saba, kwa taarifa za yaqini kabisa. Inni wajadtu mra'atan tamlikuhum, nimekuta kuna mwanamke ndio mtawala anawatawala hawa watu. Wa utiyat min kulli shay'in, amepewa kila kitu. Walaha arshun adhim, na ana arshi kubwa kabisa. Wajadtuha wa qaumaha yasjuduna lishams, nimemkuta yeye na watu wake wanalisujudia jua badala ya kumsujudia Allah subhanahu wa ta'ala. Ni taarifa muhimu, lakini je, alimwamini alichomwambia? Sanandhur asadaqta am kunta minal kadhibin, taangalia mimi nitathibitisha taarifa zako kama ni sahihi. Huyu ni jasusi wa Suleiman, lakini hakukubali kuchukua taarifa zake bila kuthibitisha, kwa sababu anaweza kuchukua maamuzi ya kuandaa majeshi, kumbe watu hawako hivyo. Shahid katika mazungumzo ni thibitisha, usijali inatoka taarifa kwa nani. Leo huyu ukiangalia matatizo mengi sana yanatokea katika jamii yetu ni kwa sababu taarifa, kuna watu wanapenyeza taarifa huku, wanapenyeza taarifa huku, zinawagonganisha kwa maslahi wanayojua wao wenyewe, na wewe bila tathabut unaichukulia kwamba ni sahihi. Thibitisha. Na kama kila mmoja miongoni mwetu angejaribu kuiingiza hii aya katika matendo yake ya kila siku, katika sekta zozote, eneo lolote aliyopo, matatizo kwa kiwango kikubwa yangepungua, uhasama, chuki, uadui ungepungua kwa kiwango kikubwa sana, kwa sababu tungegundua kwa kiwango kikubwa kwamba zile taarifa inawezekana sio za kweli, na kabla hujachukua hatua ungejiridhisha kwa ile taarifa ambayo umeipata.
MAHAASIN TV, pata kujua wema wa Uislamu.